Na vile ya kifua mbele, na mtaanza kuona mema na utaanza kupata mafanikio kwenye mapato yako. Umefanya kazi nzito za maumivu, lakini umeishia kudhulumiwa, kuonewa na kuteseka. Yesu amesikia. Pokea upako na uwe huru. In Jesus' mighty name.
Kwenye familia ipo
Wale ambao nimewatabiria waje mbele.
na imeumiza familia. Hapa alipo amefika na kaka yake ambaye amepigwa kutokana na migogoro, amekuwa amechanganyikiwa akili kabisa.
Okay. Kijana unaitwa nani jina lako?
Naitwa Arnold.
Nimetabiri juu ya migogoro. Haya ninayozungumza na niliyotabiri juu ya maisha yako, jinsi unavyopambana na kupoteza pesa, ya kweli.
Ni kweli.
Basi Mungu wa mbinguni ambaye namtumikia amemaliza tatizo la familia yako.
Asante sana. Kakaangu ambaye yuko mbele hapa amechanganyika naye.
Kaka yako amechanganyikiwa.
Ndio, alikuwa anafanya kazi lakini ndo naye
Nilikuambia kwamba kulikuwa na migogoro zamani, niliona wazee fulani wanakaa, lakini migogoro inahusiana na ardhi, na baadaye kuna watu wabaya wakawa wamekasirika, wakaamua kupiga familia yenu, wakapiga watu muhimu ambao walikuwa ni nguzo ya familia.
Ndio.
Lakini nakutabiria kwamba kaka yako anarudishiwa akili timamu pale alipo, upako unakwenda juu yake, apokee ufahamu wa kiungu, apokee neema na baraka, apokee kuwa huru, apokee uponyaji. Mungu aliyemponya.